Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Mungu. Naitwa Fatu, naishi Marekani. Napenda kumshukuru Mungu sana kwa makuu amenitendea. Nilikuwa nasumbuliwa na roho za uzinifu, zilikuwa zinanisumbua muda mrefu sana. Sumbua kila nikienda mkanisa wapi, nakuwa na viwaza tu hivyo. Nikaenda hata kubaganga wapi. Wakati ninafika hapa Marekani, nikaingiaga mu Facebook, nikaona hii kanisa ya Vuka Yordani. Kuona hii kanisa ya Vuka Yordani gisi wako wanaombea watu wanapona, na mimi nikasema hapa hapa ndo kwenye ndapata uponyaji wangu. Nikaendelea nafatilia na mie nafatilia juu siku yetu ya kule haikuagi sawa, tunapishanaga masaa mengi. Nikaendelea nafata gisi pasta akihubiri, nafata mahubiri, akiomba nafata na mie naomba, akisema mjishike hapa na mimi najishika hivyo hivyo. E bana, nikapata huyo uponyaji na hivi sivisikiagi tena vile vya kuniuzi, nasikia nataka mwanaume au nini, sivisikiagi tena. Namshukuru Mungu sana kabisa, namshukuru. Na nilikuwa kingine kichwa kilikuwa kinanisumbua sana, nilikuwa nalia kichwa kichwa. Tangu tunafata tu hii maombezi na kichwa chote kikaisha. Namshukuru Mungu sana. Na nilikuwaga na kitu kinanibana huku kuuzazi huku, gisi pasta akihubiri, akiomba, akiambia watu wajishike kwenye wanaumia, mimi najishika na hivi tena na hivyo tena sivisikii. E bana, namshukuru Mungu sana sana sana, na Mungu ambariki pasta, amwongezee maisha ya kuishi kabisa. Mungu yeye pekee ndo atamnibarikia.